Triple A being operational.
Now, farmers in Western Kenya are being urged to insure their crops ahead of the long rains after last year's drought cut soybean production by more than 50%. In 2024, just 220 tons were harvested across Busia, Homa Bay, Siaya and Migori counties, up from under 100 tons the previous year, but still below demand. Now, with over 12,000 farmers affected and local buyers forced to import tons of soybeans from Uganda, losses are estimated in the hundreds of millions of shillings, highlighting the growing economic risk of climate shocks and the urgent need for crop insurance.
Hii msimu tumepata hasara kubwa ambapo hata wengine tulikuwa tumevunjika moyo, lakini kwa sababu amekuja na hiyo mawazo ya kusema kutakuwa na kitu kama insurance, tatia moyo, kwa sababu ukulima wa soya kwa hakika ndio wengi tunategemea kama school fees.
Tulikuwa tunasikia tu kwa mbali, lakini mtu akuweka sisi karibu na insurance ndio ilikuwa hakuna, sababu hatujui tu wana insure wapi na nani ataweka sisi through kwa hiyo insurance. Tunasikia tu kuna insurance ya chakula, lakini yule mtu anaweza weka sisi karibu na hiyo insurance ama kufanya sisi kuwa introduced kwa hiyo insurance ilikuwa hakuna.
Tunajaribu kufanya mobilization ili kwamba wakulima waweze kuembrace crop insurance, wote waweze kuregister, waweze kupata crop insurance ili kwamba wakati ambapo kuna shida ya pengine kiangazi ama floods wanaweza kupata mahali ambapo wanaweza kuanzia.
All right, with that, we've come to the end of this segment of the business news this afternoon. My name is Kelvin Nyakundi. I'm now handing it back over to Ian Keitani to bring us the latest in the world of sports.